Aliyekwambia kiungo mshambuliaji ama winga wa TP Tout Puissant Mazembe hana uwezo wa kucheza kwenye klabu ya Yanga ama hana uwezo wa kusaini kwenye klabu ya Yanga, basi nikufahamishe tayari viongozi wa klabu ya Yanga wameshafanya yao, wameshamkaribia mpaka Zemanga Sozi, Sozi Zemanga. Ukaribu na ile interaction ama mawasiliano baina ya TP Mazembe na klabu ya Yanga imekuwa ni jambo la kawaida. Yani ukizingatia AC Vita Club, TP Mazembe kumekuwa na ukaribu mzuri sana na klabu Yanga kufanya mabadilishano ya wachezaji ama kufanya biashara na wachezaji. Nafikiri wachezaji wengi sana wameshatoka kwenye klabu ya AC Vita na TP Mazembe kuja kwenye klabu ya Yanga. Hivyo Zemanga Sozi mshambuliaji, lakini pia na winga ambaye pia ana uwezo wa kucheza nafasi tofauti tofauti na hata kukaa kama kiungo, ana uwezo wa kucheza kwenye nafasi hiyo. Manga Sozi, Sozi Zemanga, mwamba huyu ambaye tayari ndani ya kikosi cha TP Mazembe ameonekana kuwa ni mchezaji bora, na hata kwa wale ambao walipata nafasi ya kumuona kwenye michuano ya klabu bingwa katika kundi la klabu ya Yanga, nafikiri kila mmoja aliweza kushuhudia na kuona kwamba TP Mazembe ilikuwa ni katika ubora ambao kila mmoja aliona kwamba kuna madhaifu yalikuwa yanaonekana, lakini kwa mchezaji Zemanga Sozi alikuwa akionyesha ubora ambao ulikuwa ni tofauti na wachezaji wenzie. Hivyo inamaanisha kwamba ndani ya dirisha kubwa la usajili kuna asilimia kubwa zaidi ya asilimia 70 ambayo hivi sasa tayari maongezi yameshaanza kufanyika baina ya mchezaji wa TP Mazembe Zemanga Sozi na klabu ya Yanga. Yani kitakachoshindikana ni kwamba labda Zemanga Sozi asiwe na mapenzi ya dhati na klabu ya Yanga, lakini kama ni makubaliano na uongozi wa TP Mazembe, TP Mazembe wako tayari kumwachia kijana ama kiungo huyo mshambuliaji ama winga teleza ambaye amekuwa akicheza katika nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo nafikiri tatizo litakuwa ni kwa mchezaji, lakini sio uongozi wa TP Mazembe. Tayari Yanga na TP Mazembe kumekuwa na ushirikiano bora kabisa wa kufanya biashara na wachezaji. Kwa hiyo sidhani kama litakuwa na ugumu zaidi, mchezaji labda atie ugumu ama wakala mwenyewe wa Zemanga Sozi atie ugumu kwa klabu ya Yanga, lakini kila mmoja anategemea kumuona Zemanga Sozi akiwa katika kijani kizito ama akiwa katika uzi wa kijani wa Da Young African. Kwa nafikiri cha msingi zaidi tukutane kwenye upande wa comment, na hii ni Hatuboi Media, the quality of tomorrow.